Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndiyo asili yake. Basi leo nakuletea somo fulani, na kama kawaida nakuleteaga masomo ambayo kidogo yana maswali tata, yanakosa majibu. Je, Kanisa Katoliki linakataa kuomba kwa sauti? Kanisa Katoliki linakataa kuomba kwa sauti au linazungumziaje kuhusu kuomba kwa sauti? Okay, kumbuka kwamba Kanisa Katoliki huwa linaongozwa na sehemu tatu, mambo matatu. Kuna neno la Mungu, kuna mapokeo ya kanisa, halafu kuna mamlaka fundishi. Sasa na moja kati ya vyanzo vya kuaminika kabisa vya mafundisho ya kipekee kwenye Kanisa Katoliki ni Katekisimu ya Kanisa Katoliki. Hii hapa Katekisimu ya Kanisa Katoliki, sio ile ambayo ya kufundishia, ile ndogo ya kufundishia mafundisho ya kipaimara komunyo. Ipo hii hapa kubwa kabisa, Katekisimu ya Kanisa Katoliki. Yeah. Sasa nitaenda kusoma Katekisimu namba 26 29, 26 29. Hii huwa haifunguliwi kwa sura wala mstari, naandika tu hivyo hivyo namba 26 29. Sasa sikiliza inavyosema. Msamiati wa maombi ni tajiri kwa vidokezo katika Agano Jipya: kuomba, kusihi, kuita kwa nguvu, kutaka, kulalamika, kulia na hata kupambana katika sala. Aha. Yaani kanisa linafundisha kwamba, kwanza naanza kusema msamiati wa maombi ni tajiri kwa vidokezo katika Agano Jipya. Maana yake anaposema ni tajiri, maana yake kuna vitu vingi. Yaani swala anapozungumza maombi ni kuna varieties, yani kwamba kuna namna nyingi unapoitwa maombi, kuna vitu vingi viko ndani yake. Sasa inaendelea kufafanua kwamba kuna kuomba halafu kuna kusihi. Maana yake kuna wakati unamsihi Mungu. Sasa kusihi huwa kunategemea, unaweza kukaa muda mrefu unabembeleza. Ya, hii sasa unaweza kusema kwamba ile unasema watu wanasema kwani ukiomba mara moja tu Mungu hasikii? No. Kusihi huwezi kutamka mara moja. Nataka kitu fulani. Yes, amesikia, lakini kusihi maana yake unapunguza, unashawishi, unaendelea kuongea. Alafu anasema kuita kwa nguvu. Sasa hii kuna watu wanasema kwani ukitamka tu kwa sauti ndogo Mungu hasikii? No. Kuna namna ambayo ni lazima. Ndio maana Biblia utakuta kuna sehemu nyingi sana imesema akapaza sauti. Kanisa Katoliki bado lina support kwamba ni lazima ufike mahali wa kukuita kwa sauti. Alafu anasema kuita kwa nguvu. Kuna kutaka. Sasa kutaka kuna wakati fulani kama vile unatumia kama, yani kama unatumia sauti kubwa kama kukomandi fulani hivi. Na kwa nini kukomandi sometime? Kwa sababu ndani ya ufalme wa Mungu kuna haki, sawa? Kuna haki, kisha kuwa kwenye ufalme wa mbinguni pia kuna haki. Sasa haki huwa haiombwi, haki huwa anadaiwa, sawa? Ndio maana utakuta kuna sehemu Biblia anasema unikumbushe tuhojiane, eleza shida yako upate kupewa haki yako, unikumbushe tuhojiane. Maana yake huwa kuna wakati wa kuhojiana na Mungu. Ndio maana kanisa pia haliko nyuma, inasema kutaka na kulalamika. Kulalamika maana yake unaruhusiwa kulalamika mbele za Mungu. Mungu, mbona, kwa nini? Kwa nini Mungu? Kwa nini umeruhusu haya? Kwa nini imekuwa hivi? Ni kanisa linaruhusu. Lakini kulia. Sasa hii kuna watu wenye dharau. Unajua kuna watu ambao wana kiburi cha kimaarifa. Wana viburi vyao, unajua hawana shida. Anakwambia kulialia mbele za Mungu, kulialia. Yaani kuna kama binadamu bana, kuna wakati kuna kuaga na kama majivuno ka utoshelevu fulani hivi. Yaani anaona mnaomba akikuta watu wanalia, anaona wao wana shida kweli kweli, yeye hana hiyo. Sasa Kanisa Katoliki halijawaacha nyuma hao watu wanaolia mbele za Mungu, wanaotulia leza, wamekutana wawili watatu, tukutane tulie mbele za Mungu kwa ajili ya kitu fulani, tulie kwa ajili ya Mungu tumemkosea. Kanisa linaruhusu na linahamasisha pia.
Kwa sababu kuna watu ndugu zangu, yani unajua hapa tunachozungumza kuna personal interest ndio zilizopoteza watu. Yaani mtu kwa matakwa yake, kwa huruka yake, yeye hatakagi tu, hapendi tu, hapendelei tu. Alafu sasa kwa sababu ana ushawishi fulani, ana ushawishi katika kanisa fulani, katika jumuiya, katika jimbo, maana yake anataka watu wote, na sasa akatumia position yake, yani kufanyeje, kuamrisha watu kwamba kitu hicho marufuku. It is okay kama kwenye mamlaka yake yeye kama kiongozi, lakini sio kanisa. Kanisa halijawahi kukataa. Kanisa linaruhusu watu wafike mahali walie. Jamani, katika dunia hii tumelia katika mambo mengi, tumewalilia wanadamu ambao hawajaleta majibu. Sasa nashangaa hawa watu, naweza kukuta mtu ametoka kulia sasa hivi amekwazwa, amelia kwa mtu kweli, amemlilia mtu sana, lakini akikuta watu wanamlilia Mungu anawashangaa, hao nao wamekosa kazi kweli, wanalialia, wanamlilia. Sasa Mungu na yule uliyekuwa unamlilia, unafikiri nani anaweza kuleta majibu? Manake tungepaswa, na wakati mwingine unakuta mtu anaweza unajua kuna vitu watu huishi katika reality, hatutaki sana kuishi katika reality. Mtu anaweza akakushauri kwamba tunatakiwa tumlilie Mungu, tumsihi Mungu, tumhoji Mungu, tumpazie sauti Mungu, lakini akikuta unapaza kwa vitendo, hapo hapo anakuona kichekesho, au unalia kwa vitendo, sasa anakuona kwa kichekesho. Okay, tuone tena kanisa hapa, katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2701. Namba 2701 inasema hivi: sala ya sauti ni sehemu ya lazima kwa maisha ya Kikristo. Sala ya sauti ni sehemu ya lazima ya maisha ya Kikristo. Wafuasi waliovutwa na sala ya kimya ya Bwana wao Yesu anawafundisha sala ya sauti, Baba yetu. Yesu hakusali tu sala ya liturujia ya sinagogi. Yesu hakusali sala tu ya liturujia ya sinagogi. Injili zinamuonyesha kwetu akiinua sauti kuonyesha sala yake binafsi, sala ya baraka yenye kumtukuza Mungu hadi uchungu mkuu wa Getsemani. Tunafahamu uchungu alioingia nao pale Getsemani. Hapa kwenye sehemu ya kwanza hapa anasema kwamba kulia, lazima watu wafike mahali walie mbele za Mungu. Sasa anasema kwamba, anaendelea kuzungumza hapa, anasema Yesu hakusali tu sala ya liturujia na ya sinagogi. Tafsiri yake ni nini? Kwamba alikuwa na sali sala ya liturujia ya sinagogi. Kama sasa hivi ningeweza kusema kwenye kanisa Katoliki, kwenye misa, kwenye jumuiya, hakusali tu, maana yake alikuwa anasali, anahakikisha anasali kila siku, lakini hakuishia pale. Alikuwa akitoka pale anatafuta mahali ambapo anaweza kupaza sauti kwa uhuru mbele za Mungu. Kumbuka kwenye sinagogi pale mnaishi, mnasali kulingana na taratibu za mahali pale, sawa? Taratibu za mahali pale, unless mmekutana kwamba watu ambao wote mnasupport kwamba mnaweza mkapaza sauti mkaomba kwa pamoja, it is okay. Lakini kwenye liturujia anaposema kwamba Yesu alikuwa anasali kwenye liturujia, maana yake pale ni mahali ambapo wamekubaliana watu tutakuwa tunasali kwa mtindo huu. Very important, ni muhimu sana. Okay, sasa nini ambacho naweza nikazungumza? Labda nimtoe wasiwasi mtu ambaye aidha aliwahi kuona watu wanaomba kwa sauti ndani ya kanisa, wanalia ndani ya kanisa Katoliki, akadhania kwamba labda ni uasi au ni upotoshaji. No, kanisa limethibitisha kwamba hivi vitu viko ndani ya kanisa vinaruhusiwa. Yeah. Na hata wale waliowahi kuingia unyonge kwamba labda wanakatisha tamaa, nataka nikutie nguvu. Si kanisa wala si Mungu anayekataa. Ni nini? Personal interest. Ni maamuzi ya wachache, na tunayaheshimu kwamba kuna watu wengine hawapendi, yaani wao wanaamini kwamba Mungu anahapendi watu wanaopaza sauti, lakini Biblia imejaa watu waliopaza sauti watu waliopaza sauti kumuomba. Angalizo sasa kwa mtu ambaye anapenda kupaza sauti, kuomba maombi ya kupaza sauti, mahali ambapo kwa mfano ni usiku watu wamelala, acha kuomba maombi ya sauti, kwa sababu yatakuwa kikwazo kwa watu waliolala.
Hamjakubaliana muombe kwa sauti kwa pamoja. Hilo kuwa makini, itageuka kero na ni dhambi vile vile. Na wakilalamika usiseme kwamba ni shetani kawainua, no, hapana. Lakini pia kuna mahali pana utaratibu umewekwa, fuata huo utaratibu, sawa? Ukiona utaratibu umekataa, acha, nenda katafute sehemu, kama Yesu anavyosema alitafuta sehemu ya kwake mwenyewe, akapaza sauti mahali ambapo unakuta ni nje ya mamlaka ya yule anayekataa, kwa sababu tumezungumza ni personal interest, sawa ya. Lakini pia kuna watu wengine wanasali labda sala yao ya ukimya. Kwa mfano labda kwenye kanisa kuna watu wapo kwenye groto au kwenye chapel. Chapel utaratibu ni kuomba kwa kimya, unasikiliza. Usije ukainua sauti yako pale, waache watu wako chapel wanasali kimya kimya, wanasikiliza, sawa. Na kuna wakati fulani nafikiri sehemu nyingi wote almost hata wanaoomba kwa sauti huwa wana vipindi vya kusikiliza, sawa. Wakati ukiona kuna wenzako wanasikiliza, na wewe sikiliza. Sala au maombi si kero wala mashtaka kwa mwingine, kwamba unataka ulazimishe watu wawe macho kwa sababu wewe unaomba, wa nani wasikilize wewe ya. Lakini mahali ya sehemu ambazo ziko open, kwa mfano kuna watu wengine bado yani wanakuwa nakwazika tu na sauti ya maombi, lakini unakuta kuna mziki unapigwa tu hapo, hawawezi kulalamika, ila wanataka waonee tu wanaosali. Huo ni uonevu mkubwa. Unakuta mtu makelele ya mpira yeye hayajawahi kumsumbua, ila makelele ya maombi kwake yanamsumbua. Hayo ni mapepo sasa, sio kawaida. Yaani yes, hayo ni mapepo. Ukiona makelele ya mpira wewe hayakusumbuagi, ila makelele ya maombi yanakusumbua. Hayo ni mapepo wazi kabisa. Makelele ya muziki ukiwa baa labda wasema ongeza sauti, alafu makelele ya maombi watu wakipaza sauti anaomba Mungu, naona ni kero. Hayo ni mapepo my dear, yani very clear, kwa sababu wewe sio kwamba una huruka ya kutokupenda makelele, ila unachagua makelele. Makelele yanayomtaja Bwana, yanayomtaja Mungu huyataki, ila yanayoitaja dunia unayataka. Sawa. Mungu akubariki sana, asante kwa muda wako. Enjoy. Wewe ambaye ni Mkatoliki, furahia Ukatoliki, usilimitiwe, ila heshimu. Sawa. Ukatoliki haujamnyima mtu uhuru, ila heshimu mamlaka, heshimu watu wengine. Mungu akubariki sana.